Tuanze na ule mstari wa 5, kwamba na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha na dhambi yote. Huo ndio mstari wangu muhimu katika maandiko haya. Lakini malizie na huu wa 8. Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo kwetu. Tukiungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Baba Mungu mwema, Mungu wa kweli, ninakushukuru kwa kumenipa nafasi kusimama mbele ya watakatifu, wateule, watumishi wa Mungu, na ili niweze kusema habari hizi za kwako na ziweze kutusaidia katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Nguvu katika damu ya Yesu. Nguvu katika damu ya Yesu. Ndio somo letu, kama unaandika, nguvu katika damu ya Yesu. Kuna nguvu ya ajabu katika damu ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ngoja nizungumze damu katika maisha ya kawaida. Damu imetumika miaka mingi sana kwa watu. Siku hizi ndo mambo yanaenda yanapungua tu, lakini kama mtu alitaka kupatanisha watu huko nyuma, labda watu ambao wamekosana, alichinja kitu, wale watu wakashiriki pamoja na wakapatana, labda mbuzi, ng'ombe au kondoo na kadhalika. Kwa damu lazima ilimwagika. Lakini kuna makabila ya watu ambao walikuwa wanafanya maagano ya damu, kwamba yeye anakata kwenye kitovu chake, anakinga damu, na mwingine hivyo anakinga damu. Kwa hiyo ile damu inachanganywa, kwa kila mmoja atalamba ile damu, maana yake wamekuwa ndugu. Haitatokea hata kama ni makabila tofauti, wakishafanya hivyo, maana yake wamefanya agano la damu. Damu. Lakini hata shetani anatumia damu huwaingiza watu kwenye maagano kwa kupitia damu. Kwa mfano, mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji, anamwambia lete mbuzi mweusi, lete njiwa mweupe, lete sijui na nini. Manake anapoambiwa vitu hivyo ni idadi ya mapepo alionayo. Wanachinjwa. Akichinjwa yule mbuzi, Tena shetani anataka mbuzi dume kama kondoo dume vile vile. Kwa akichinja ile mbuzi, sio kwamba ile mbuzi, kinachotakiwa ni damu. Damu. Kwa damu imetumika sana kwa ajili ya kufanya maagano fulani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa katika hali ya kawaida tu damu ina nguvu. Damu ina nguvu. Na hata mtu akipungukiwa damu sasa hiyo inakuwa ni shida. Damu. Siku hizi hata ungenipeleka hotelini najua umenikarimu. Lakini siku za nyuma mtu mpaka uchinje aone kwamba damu imemwagika. Atakusema vizuri kwamba siku za nyuma. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi leo nataka nizungumzie damu ya Yesu. Lakini nitakosea kama nitazungumzia habari ya damu ya Yesu bila kuzungumza jinsi damu ilivyotumika Agano la Kale. Sema amina.
Amen.
Katika hema ya kukutania, mbele ya hema kulikuwa na madhabahu ya dhahabu ambayo ilitumika kwa ajili ya kutoa sadaka, dhabihu. Kwa maana yake mnyama alichinjwa halafu akatolewa. Lakini ukitoka hapo kwenye hiyo madhabahu ulikuta sasa hekalu, ambalo lile hekalu lilikuwa limegawanyika sehemu kuu mbili, patakatifu na patakatifu pa patakatifu. Unapoingia ulikutana na birika, nafikiri hilo lilikuwa ni kama kioo. Sasa siyataji mengine, lakini ukiingia pale patakatifu ulikuta kulikuwa na meza, na ile meza kulikuwa na sanduku. Sanduku. Kule patakatifu pa patakatifu aliingia kuhani mara moja kwa mwaka. Alichokuwa anakifanya ni kunyunyiza damu pale kwenye madhabahu. Damu, damu, damu. Akiingia tena ni kunyunyiza damu. Kwa hiyo damu ilitumika wakati wa Agano la Kale. Sasa na inaonekana kwamba Pasaka haikuanza tu Misri, lakini ilianza zamani. Wakati Adamu na Hawa wamemkosea Mungu, wakashona, wakajivika mavazi ya mti unaoitwa mtini, majani. Sasa majani huwa yanakauka. Majani ni dini, ni dini tu bila wokovu. Majani, wakajifunga majani. Tunasoma katika Biblia, Mungu akawashonea kanzu, akawavika ngozi. Sasa hiyo ngozi ilitoka wapi? Kuna mnyama alikufa. Tuko pamoja? Kuna mnyama alikufa ili hawa watu waweze kustiri aibu yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Mnyama afe ili hawa watu wastiri aibu yao.
Mwambia Ibrahimu, naomba unitolee sadaka, nipe mtoto wako. Ibrahimu kwa imani akaenda kumtoa Isaka. Siri ya siri, anataka kumtoa dhabihu kwa sababu anamtii Mungu wake. Sauti kasikika, tazama, tazama, usimnyoshee upanga mwanao, kuna kondoo hapo. Sasa sijui yuko ndani toka wapi, kwa sababu kila kitu kina mbadala. Ng'ombe ukienda porini ana mbadala wake. Uongo kweli? Wale wanaitwa nini wale? Nyati. Na hao wengine wanaitwaje? Nyumbu. Mbadala wa ng'ombe. Mbuzi ana mbadala wake huko. Mungu ana mbadala wake. Mimi sijawahi kuona mbadala wa kondoo. Labda kama wewe umewahi kuona huko porini, sijawahi kuona. Lakini alipatikana kondoo porini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yule kondoo akatolewa badala ya nani? Ya Isaka. Haleluya.
Amen.
Isaka hawezi kufa. Yuko kondoo ambaye yuko tayari kufa kwa ajili yake. Bwana asifiwe sana. Baada ya wana wa Israeli kupeleka utumwani Misri miaka kama 400, ilikuwa ni wakati sasa wa kutoka utumwani na kuwa waungwana, kutoka kwenye utumwa kuwa waungwana, kutoka kwenye umaskini na kuwa matajiri, kutoka kwenye huzuni na kuwa wenye furaha. Ilikuwa ni wakati huo, lakini walihitaji mnyama afe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Walihitaji mnyama kufa kwa ajili yao. Na mimi nataka nianzie hapo kwa bidii kabisa. Kutoka. Haikuwa rahisi wapendwa. Unajua tunapozungumza utumwa wa Misri, tunaweza tukamwona kama Farao ndo aliyekuwa anawatumikisha wana wa Israeli. Lakini nyuma yake alikuwa ni shetani. Farao alikuwa anavaa kofia. Kofia yenye alama ya nyoka. Yule nyoka anaitwa nini? Kobra. Aliye tayari kuuma, huwa anapanuka shingoni. Maana yake yeye alikuwa, nyuma yake alikuwa ni nani? Ni shetani. Na ndivyo ilivyo. Tunaweza tukamwona mtu kama yeye, lakini nyuma yake yuko shetani. Na ndio hapo sasa mara nyingi tumekosea. Tumelenga shabaha isiyo sahihi. Wewe unamuona ni yeye, kumbe sio yeye. Unaona ni mume wako, kumbe sio mume wako. Unaona ni mkeo, kumbe sio mkeo. Kumbe shetani alikaa nyuma ya yule mtu akamtumikisha. Sasa shetani ana kawaida ya kutumia watu wenye nguvu, wenye vyeo, wenye nafasi. Lakini Mungu ana kawaida ya kutumia watu wanyonge, wasioweza, ili awawezeshe. Bwana asifiwe sana. Sasa unaona Mungu anaamua kumtumia nani? Musa. Yaani ukifuatilia habari za Musa, yaani kama mimi Musa kwenye kanisa langu asingelipata hata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa maombi. Kama umezifuatilia habari za Musa, umezisoma vizuri, asingelipata nafasi. Unaweza kumfuatia Musa kidogo. Kwanza Musa amekulia mahali sahihi. Kwa hiyo Musa amejifunza vitu vingi sana. Lakini unaonaje anapoitwa na Mungu anaanza kukataa wito? Yaani anaonyesha udhaifu wake. Na hapo ndipo tunamwona Mungu. Mungu hujidhihirisha katika vitu vinyonge. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa Kutoka tusome.
Kutoka. Sasa wanatakiwa watoke, wanatakiwa watoke kifungoni. Kutoka 12 mstari wa 2 na wa 3. Maandiko hayo ni mengi, lakini mimi nitakatakata. Nikipata mtu wa kunisaidia kusoma nitafurahi sana.
Biblia inasema
Kutoka 12 mstari wa kwanza, mstari wa 2 na wa 3, naomba unisomee na usifunike hapo, taendelea.
Bwana akanena na Musa na Haruni
Bwana akanena na Musa na Haruni
katika nchi ya Misri akawaambia,
katika nchi ya Misri akawaambia,
mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu,
mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu.
utakuwa mwezi wa kwanza wa mwaka wa kwanza wa mwaka wenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli
Semeni na mkutano wote wa Israeli.
mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana-kondoo
Atatoa mwana-kondoo
kwa hesabu ya nyumba ya baba zao,
kwa hesabu ya nyumba ya baba zao.
mwana-kondoo kwa watu wa nyumba moja.
Ndiyo.
Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana-kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana-kondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana-kondoo.
Umekomea mstari wa ngapi?
Mstari wa 4.
Hebu endelea kidogo.
Mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila
Mwana-kondoo wenu atakuwa hana hila. Yaani maana yake hana kasoro.
mume wa mwaka mmoja
Mume wa mwaka mmoja.
mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi.
Bwana asifiwe sana. Mwana-kondoo wenu atakuwa hana hila, mume wa mwaka mmoja, mtakatifu, hajaanza zile vurugu za kibeberu beberu. Mwana-kondoo wenu atakuwa hana hila. Mtamtoa katika nini? Katika nini?
Katika kondoo au mbuzi.
Katika kondoo, katika mifugo. Maana yake anataka kuonyesha kwamba huyo mwana-kondoo hatoki nje ya mifugo wengine. Bwana sifiwe sana. Tanielewa vizuri, kwa sababu Yesu ilibidi awe ndugu yetu. Bwana sifiwe sana. Yesu ilibidi awe nani? Awe ndugu yetu, ndio atukomboe. Mathayo anaeleza hivyo. Bwana sifiwe sana. Na ndio maana Yesu amechanganyikana na Wayahudi na wa mataifa. Bibi yake Rutu Mmoabu. Sasa naingia ina, yani huo ukoo umechanganyika na wa mataifa. Alafu akatokea Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa ilibidi awe ndugu yetu. Na hata shetani wakati akipambana naye alijua ni Adamu. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 6 na wa 7 naomba usome.
Mstari wa 6 anasema, nanyi mtamweka hata siku ya 14
Mtamweka hata siku ya 14
ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni.
ya mwezi ule ule. Kwa nini wamweke siku ya 14 huyu mwana-kondoo? Alipaswa akaguliwe na wale makuhani, wamkague waone, je, anafaa kwa kuchinjwa? Anafaa. Kwa walimweka wiki mbili. Sasa huko nitakuonyesha kwamba Yesu kama mwana-kondoo naye alikaguliwa. Bwana asifiwe. Tuseme amen. Amen. Aliwekwa mpaka siku ya 14 ili akaguliwe, ikiwa alikutwa ni mlemavu au ana kasoro.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
12 na 13. 12 na 13. So
Biblia inasema, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo,
nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo,
nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri,
nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote wa Misri,
wa mwanadamu na wa mnyama,
wa mwanadamu na wa mnyama.
nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana.
Mimi ndimi Bwana.
Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu.
Ndiyo. Nitapita juu yenu. Ndio likazaliwa neno Pasaka, au wenyewe wanaita Pasaka, maana yake Passover. Umemaliza mstari wa 13?
Bado lisiwapate pigo lolote.
Lisiwapate pigo lolote. Sasa usikilize, huyo mwanakondoo walipomchinja, kwanza alifaa kwa chakula, alifaa kwa chakula, lakini pili, damu yake ilitumika kama ulinzi. Bwana asifiwe sana. Kwa kuchinjwa kwa mwana-kondoo, wazaliwa wa kwanza wa Misri walikufa, lakini watu wengine miungu walihukumiwa. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Na mimi niseme Bwana asifiwe. Unajua naweza nikasahau kusema Bwana asifiwe. Tangu nikiwa chuoni mwalimu walinihesabia, wewe ujumbe mmoja umesema Bwana asifiwe 50, nikakatwa max. Sasa huwa najisahau kusema Bwana asifiwe. Sasa mtakuwa mnanikumbusha, mnasema amen. Mnanikumbusha basi, mnasema amen. Bwana asifiwe. Andika pointi hii. Pasaka huonyesha kikamilifu wokovu wetu. Pasaka inaonyesha kikamilifu wokovu wetu. Waebrania sura ya 2 mstari wa 3, naomba usome.
Waebrania 2 mstari wa 3. Biblia inasema, sisi je, tutapataje kupona
Tutapataje kupona
tusipojali wokovu mkuu namna hii,
tusipojali wokovu mkuu namna hii,
ambao kwanza ulinenwa na Bwana,
ambao kwanza ulinena na Bwana?
kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia.
Nimeandika maneno kama vile Pasaka ilivyokuwa mwisho wa utumwa na umasikini kwa Waisraeli, vivyo hivyo tunapokuja kwa mwanakondoo wetu wa Pasaka tunapata mwanzo mpya. Bwana asifiwe sana. Na unajua napozungumza haya na baada ya maombi haya, tunahitaji kupata mwanzo mpya katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Lazima tupate mianzo mipya.
Biblia inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yamekuwa mapya.
Na Yesu mwana-kondoo wa Pasaka. Sura ile ya 10, Kutoka sura ile ya 12 mstari wa 6 tulisoma kwamba walimuweka mpaka siku ya ngapi? Ya 12, 14, ili akaguliwe, si vinginevyo, kukaguliwa tu. Luka sura ya 19 mstari wa 29 hadi 40 anaeleza habari za wakati Yesu anaingia Yerusalemu wakati wa Pasaka. Ilikuwa ni siku kama za kukaribia Pasaka hizo.
Sasa sijui tunaelewa tukio alilolifanya pale, nilizungumzie kidogo. Na nisipolizungumzia ujumbe wangu naona kama unapelea pelea. Naomba usome.
Luka 19 mstari wa 19. Biblia inasema mstari wa 29.
29 brother. Mpaka 46. 19 29.
Biblia inasema ikawa alipokaribia Bethfage na Bethania kwenye mlima uitwao wa Mizeituni, alituma wawili katika wale wanafunzi akisema, nendeni mpaka kijiji kile mtakacho wakabili, na mtakapoingia ndani mtaona mwana punda amefungwa ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado. Mfungueni mkamlete hapa. Na kama mtu akiwauliza mbona mnamfungua, semeni hivi, Bwana anamhitaji.
Bwana anamhitaji.
Na wale waliotumwa wakaenda wakaona kama alivyowaambia. Na walipokuwa wakimfungua mwanapunda, wenyewe waliwaambia, mbona mnamfungua mwanapunda? Wakasema, Bwana ana haja naye.
Bwana ana haja naye.
Wakampeleka kwa Yesu.
Ndio.
Wakatandika nguo zao juu ya mwanapunda, wakampandisha juu ya mwanapunda, wakampandisha Yesu. Na alipokuwa akienda, walitandaza nguo zao njiani.
Walitandaza nguo zao njiani.
Hata alipokuwa amekaribia mteremko mlima wa Mizeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kusifu Mungu kwa sauti kuu.
Ndio. Walipoanza kufurahi na kusifu Mungu kwa sauti kuu, wakaambukiza watu wengine. Ndio maana viongozi sisi wa sifa wakiwa wamesinyaa, na sisi tutasinyaa. Wakiwa wamejiandaa, wanapoimbisha zile sifa, na sisi tunakolewa zile sifa. Hebu tuendelee kidogo, soma kidogo.
Anasema kwa matendo yote ya uwezo walioyaona, wakasema, ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu huko juu.
Ndio.
Baadhi ya Mafarisayo walikuwako katika mkutano, wakamwambia, Mwalimu, wakanye wanafunzi wako.
Ndio.
Akajibu akasema, nawaambia ninyi, wakinyamaza hawa, mawe yatapiga kelele.
Ndio.
Alipofika karibu, aliuona mji, akaulilia, akisema,
Akaulilia. Bwana asifiwe sana. Ukiendelea kusoma hapo, kwanza tunaona tukio la kuingia Yerusalemu na kuingia kwa kishindo. Mfalme, Mwokozi, na watu wakashangilia. Haijawahi kutokea duniani. Wamewahi kuja watu wakubwa, hata wa marais wa sio wanaoitwa sio marais wa dunia, hakuna mtu alivua koti lake akaweka chini, lakini ilitokea mara moja tu kwa Yesu, haitatokea tena. Bwana asifiwe sana. Aliingia, alipoingia Yerusalemu. Lakini ukiendelea kusoma, aliingia akaingia mpaka hekaluni. Hebu some uruke, usome hayo maneno hayo.
Mstari wa 45 anasema, akaingia hekaluni, akaanza kuwatoa wale waliokuwa wakifanya biashara, akiwaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Biashara, Yesu akiwaambia, Ndio.
Naye akawa akifundisha kila siku hekaluni. Lakini wakuu wa makuhani na waandishi na wakuu wa watu walikuwa wakitafuta
Ubarikiwe sana. Katika Injili sehemu nyingine inasema hivi, akafungulia wale, akapindua meza, akamwaga, ni kama alifanya vurugu fulani, akamwaga fedha, akafungulia wanyama wakaondoka. Sasa pale ilikuwa hivi, sisi tumepata wokovu bure, lakini kwa watu walikuwa wananunua kwa gharama. Kwa maana yake mtu kitoka mbali huwezi kusafiri na sadaka. Kwa hiyo utafika pale utanunua ng'ombe, mbuzi, njiwa ili upelekwe akatolewe sadaka kwa niaba yako. Ndio biashara iliyokuwa inafanyika pale: njiwa, ng'ombe, kondoo, mbuzi. Kwa hiyo ili watu watoe sadaka.
Dhambi yao ilifunikwa. Kwa Yesu anaingia pale. Kwa nini Yesu anaamua kuweka vurugu? Ng'ombe wakakimbia. Wajua wokovu wa Yesu, kifo cha Yesu msalabani, kila kitu kilipata raha. Sasa anataka kuonyesha kwamba yeye ndiyo sadaka, yeye ndiye sadaka iliyokusudiwa. Kwa hivi vingine vyote ni takataka. Na tangu siku hiyo haijawahi kufanyika biashara. Tangu siku hiyo hiyo ndo dhabihu zilikoma. Hivi mnanielewa ndugu zangu? Tangu siku hiyo hakuna mtu aliyeenda kutolewa tena sadaka, sijui anachinja mwana mbuzi, sijui mwana kondoo. Haijawahi tena kutokea. Tangu siku hiyo biashara hiyo ikakoma, kwa sababu amekuja mwana kondoo halisi. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi nazungumzia Pasaka ndugu zangu. Sasa mwana kondoo wa Pasaka alikaguliwa. Sasa kwa kawaida walipompata yule mwana kondoo ilibidi wamtangaze kwa familia, si ndio? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu unakuta kila familia, ujue Wayahudi ni wafugaji. Wao walikuwa na ng'ombe, walikuwa na kondoo, walikuwa na mbuzi. Sasa mwana kondoo wanapompata tu lazima wafanye nini? Wamtangaze, ili watu wote wamjue kwamba huyu, jamani wapendwa, huyu ndio mwana kondoo wa Pasaka. Kwa watu wamjue, aliwekwa mahali maalum, watu wajue kwamba huyu ndiye mwana kondoo, huyu ndiye sadaka yetu. Sasa naomba tuanze kulinganisha vitu hivyo. Hali kadhalika Yesu naye alitangazwa. Sema amen. Alitangazwa. Sasa tuanze kwenda wote. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 29. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 29. Waebrania 7:26. Naomba usome nikimbie haraka.
Yohana 1:29 Biblia inasema siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu
Siku ya pili yake anamwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake,
Huyu ndiye niliyenena habari zake,
ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu
ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu
ambaye amekuwa mbele yangu,
ambaye amekuwa mbele yangu,
kwa maana alikuwa kabla yangu.
kwa maana alikuwa kabla yangu. Mpigie Bwana Yesu makofi. Huyu ni Yohana anatangaza. Leo tungesema MC anamtangaza. Sasa na usifikirie hayo maneno aliyosema katika hali ya kawaida. Alizungumza katika roho kwa sauti kubwa, tazama mwana-kondoo, kwa mshangao na kwa sauti, watu wote wakageuka wakatazama. Maana lazima yule mwana-kondoo atangazwe kabla ya siku ile, ili watu wamuelewe kwamba huyu ndio mwana-kondoo wetu. Akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Watu wakatazama, wakasema, haleluya, afadhali Mungu umetuona. Bwana asifiwe sana. Unaona Waebrania 7:26.
Biblia inasema maana itupasa sisi tuwe na kuhani mkuu
Na ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu namna hii, aliye mtakatifu, sio wale makuhani.
namna hii, aliye mtakatifu,
Kuhani aliye mtakatifu,
asiyekuwa na uovu,
asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na waa lolote,
asiyekuwa na waa lolote, aliyetengwa na wakosaji,
aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu.
aliyekuwa juu kuliko mbingu, ambaye hana haja kila siku mfano wa wale makuhani wakuu wengine,
Hana haja kwamba leo tu niende, mwaka huu niende.
Yaani yeye anaingia mara moja tu.
Kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe,
Kwanza kuhani ilibidi yeye aingie atoe sadaka kwa ajili yake,
kisha kwa ajili.
maana waliandaliwa wawili, mmoja kwa ajili yake, mwingine kwa ajili ya wana wa Israeli, na anatoa. Na hata hivyo hakuwa na uhakika. Baada ya kujitakasa, naingia pale patakatifu anatetemeka, maana ilikuwa lazima awe na kamba, maana ilikuwa kama hajajitakasa vizuri anafia huko. Sasa sisi tunapata kuhani mkuu asiye na mawaa, mfano wa kondoo, anafanyika kondoo, lakini wakati huo anafanyika kuhani mkuu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo alitangazwa. Sasa hebu tuone sasa Maherode, kuna watu walimkagua, Maherode walimkagua, Masadukayo walimkagua, wanasheria walimkagua, Mafarisayo walimkagua, wote walimkagua. Maherode ni watu wanaotokana na uzao wa Esau. Hawa walijihusisha na mambo ya siasa, Maherode. Ndio maana unaona walikuwa wanatokea viongozi. Masadukayo kilikuwa ni kikundi cha dini ambacho chenyewe kilikuwa kinatetea kwamba lazima kuhani awe ndio kiongozi, ndio awe mkuu. Kwa mfano wao walitamani, kwa mfano rais wa Tanzania angekuwa ni mchungaji, angekuwa ni kuhani. Hawa Masadukayo walio wengi walikuwa ni matajiri, walikuwa ni watu wenye nafasi, lakini hawakuamini habari ya kufa na kufufuka. Sijui kuna malaika, sijui kuna roho hiyo, anasema hakuna kitu kama hicho. Lakini kulikuwa na kundi la wanasheria. Hawa walianza kutokea enzi za Ezra kwa ajili ya kutunza kumbukumbu na maandiko. Baadaye na wenyewe kikawa kikundi kama cha dini. Unaona, kama vile Masadukayo baadaye kikawa kikundi cha dini. Hao Masadukayo waliwahi kupigana kwa ajili ya kutetea nchi yao. Wao kupigana. Kama baba askofu anasema tuchukue silaha tukapigane na wapagani na watu gani, wao kwao haikuwa dhambi. Lakini kuna hawa Mafarisayo. Mafarisayo walikuwa ni watu ambao wameshika torati ya Musa na mapokeo ya mababa. Hiki kikundi. Sasa vikundi vyote hivi vilimkagua kwamba je, huyu mwanakondoo anafaa? Huyu mwanakondoo Yesu anafaa mpaka afe? Lakini serikali nayo ilimkagua. Bwana asifiwe sana. Hebu tusome haya maandiko. Mathayo 25:15 hadi 46. Sasa leo nafundisha, tafadhali na tufundishane. Ete? Hii Biblia. Haya tusome. Tusome 22 kuanzia 15 mpaka 46.
Mathayo 15, Mathayo 25 kuanzia mstari wa 22. Anasema akaja na yule aliyepokea talanta mbili.
Oh my God. 22. 22:15.
22:15. Biblia inasema ndipo Mafarisayo wakaenda zao wakafanya shauri jinsi ya kumtega kwa maneno.
Wanamtega kwa maneno. Maana yake unapomtega mtu maneno, unaangalia, je, huyu kweli anafaa, anaweza?
Wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherode wakasema,
Wakatuma kwao wanafunzi pamoja na Maherode wakasema, Mwalimu,
Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli,
wakina
na njia ya Mungu waifundisha katika kweli,
walijua hivyo,
wala hujali cheo cha mtu,
wala hujali cheo cha mtu.
kwa maana hutazami sura za watu.
Haleluya. Hutazami sura za watu. Yaani hizo ni sifa wanamwagia Yesu. Tunaona sifa ngapi hapo? Jamani, jamani, tuko pamoja. Mimi baba askofu, mimi ndo maana napenda kuhubiri. Ukihubiri unaona watu wasema, Unajisikia unachangamka. Tumepata sifa ngapi hapo anampa? Bwana asifiwe sana. Hebu tuendelee, tutaziangalia.
Basi utuambie, waonaje?
Utuambie, waonaje?
Ni halali kumpa Kaisari kodi
Ni halali kumpa Kaisari kodi ama sivyo?
ama sivyo? Lakini Yesu akaufahamu uongo wao, akasema, mbona mnanijaribu enyi wanafiki? Nionyesheni fedha ya kodi.
Nionyesheni fedha ya kodi.
Nao wakamletea dinari.
Wakamletea dinari.
Akawaambia, ni ya nani sanamu hii
Ni ya nani sanamu hii
na anwani hii?
na anwani hii?
Wakamwambia, ni ya Kaisari. Akawaambia, basi mlipeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na Mungu yaliyo ya Mungu.
Kamata hapo kwanza. Mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na ya Mungu yaliyo ya Mungu. Wajua kuna watu wanaitumia hilo andiko vibaya. Mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na ya Mungu yaliyo ya nani? Ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Nini maana yake? Kaisari cha kwake ni nini? Ni ile sanamu. Tuko pamoja? Apewe haya. Lakini cha Mungu ni nini? Ni hao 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 watu. Hao hao watu. Bwana asifiwe sana. Maana yake anahitaji mioyo yao, anawahitaji wao. Kwa wao waende kwa Yesu. Lakini haya makaisi ya mahela ya nani? Ya Kaisari, yamwendea Kaisari. Sio kama unanielewa vizuri. Ndio maana ya hili neno kwamba Mungu anahitaji watu wamwabudu na kumcha yeye. Ndicho anachokitaka. Mungu anahitaji watu, anahitaji mioyo ya watu. Na ndio maana siku ile Yesu anateswa anasema, naona kiu. Watu hawajaelewa, wanamfuata sijui nini. Kumbe anaona kiu ya watu. Hamu. Anataka vijana wamtumikie. Anataka kina mama wamtumikie. Anataka watu waje kwake anaona kiu. Bwana asifiwe sana. Sasa naambia Bwana, ninyi mnatakiwa kuokoka. Nayo ni ya Kaisari, mpeni ya Kaisari. Tuendelee rafiki yangu.
Waliposikia walistaajabu, wakamwacha wakaenda zao.
Waliposikia walistaajabu, wakamwacha wakaenda zao. Walistaajabu. Maana wamekubali kwamba huyu anafaa. Hebu endelea kusoma pale. Tuone wengine.
Siku ile Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiama,
Masadukayo na wakaja. Hapo tumemaliza Mafarisayo mzima Herode. Twende.
wakamwendea wakamuuliza wakisema, Mwalimu, Musa alisema mtu akifa akiwa hana watoto, ndugu yake na amwoe yule mkewe, ili ampatie nduguye mzao.
Wakamwendea wakamuuliza wakisema, Mwalimu, ndio.
Basi kwetu tulikuwa na ndugu.
Bwana asifiwe sana. Ukisoma hapo ukiendelea utaona hivi vikundi jinsi ambavyo vinamkubali Yesu. Mahali pengine utakuta mahali wanatuma watu kwenda kumkagua, hapo hapo utasoma mpaka mistari hiyo. Wanatuma askari, wale askari kwa sababu hatujapata kuona mtu anaye kama huyo, hatujapata. Maana yake wanakubali, hajawahi kutokea mtu kama huyo. Nimeruka hapo kwa sababu ya muda. Sasa utasoma kwa makini. Wale ambao mna tabia ya kuandika ili mmuridhishe mtu alafu naenda kuweka, kaweke. Afadhali hata wewe unayeandika, siku moja watoto wako watakuwa wanapekua wanaona. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi nataka niruke niende kwenye mamlaka ya serikali. Mamlaka ya serikali nayo ilimkagua. Mamlaka ya serikali. Kwa pale utaona walivyomkagua Yesu, lakini tuangalie mamlaka ya serikali. Yohana 18:12. Yohana 18:12 na 28. Na 28, sio mpaka 28, na 28. Na tusome maandiko haya.
Yohana 18:12, Biblia inasema, basi wale askari na yule jemedali na wale watumishi wa Wayahudi walimkamata Yesu, wakamfunga.
Walimkamata Yesu.
Walimkuta Yesu no 28 nende. Kisha wakamchukua Yesu kutoka kwa Kayafa mpaka
Praetorio.
Praitorio. Nayo ikawa alfajiri, lakini wao wenyewe hawakuingia ndani ya ile Praitorio, wasije wakanajisika, bali wapate kuila Pasaka. Basi Pilato akawatokea nje akasema,
Pilato akawatokea nje akasema,
ni mashtaka gani mnayoleta juu ya mtu huyu? Wakajibu wakamwambia, kama huyu asingekuwa mtenda mabaya, tusingemleta kwako. Basi Pilato akawaambia,
Unote hapo, Pilato akawaambia, soma.
haya, mtwaeni ninyi mkamhukumu kwa ile torati yenu. Wayahudi wakamwambia, sisi hatuna ruhusa ya kuua mtu. Ili litimie lile neno lake Yesu alilosema, akionyesha ni mauti gani atakayokufa.
Ndio.
Basi Pilato akaingia tena ndani ya
Praetorio.
Praitorio, akamwita Yesu akamwambia, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Yesu akamjibu, wewe wasema hivi kwa nafsi yako, au watu wengine walikwambia habari zangu? Pilato akajibu, ama ni Myahudi mimi? Taifa lako na wakuu wa makuhani ndio waliokuleta kwangu. Umefanya nini? Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania, nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu sio wa hapa.
Ndio.
Basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni, ili nishuhudie kweli.
Ndio.
Kila aliye na hiyo kweli hunisikia sauti yangu. Pilato akamwambia, kweli ni nini? Naye akiisha kusema neno hilo, akawatokea Wayahudi tena, akawaambia, mimi sioni hatia yoyote kwake.
Akawaambia, jamani, tupige makofi kwa Yesu. Huyu ni mwakilishi wa serikali. Jamani, mimi nafundisha. Baada ya kumkagua kwa kina, akawatokea akamwambia, jamani, yoyote hana kasoro kabisa, maana yake anafaa. Sasa baada ya ukaguzi wa kina, umesoma mstari wa ngapi? Baada ya ukaguzi wa kina, Pilato anatangaza haya hapa, 18:38, 18:38. Umesoma?
Pilato akawaambia, kweli ni nini? Naye akiisha kusema neno hilo,
Nafikiri ndio huo mtu ndio huo mstari kwamba mimi sioni hatia. Huo mstari huo. Mimi nimekagua, nimeona hana hatia. Mstari wa 39 a.
lakini ni kwenu kuna desturi ya mimi kuwafungulia mtu mmoja wakati wa Pasaka. Basi mwapenda niwafungulie mfalme wa Wayahudi? Basi wakapiga kelele tena kusema, si huyu, bali Baraba. Naye yule Baraba alikuwa mnyang'anyi.
Sasa sisi tu ya ili nyang'anyi ilichinjwa kwa ajili yetu. Sijui kama mnanielewa mambo haya. Wakasema hivi, akasema niwafungulie nani? Yesu Nazareti au nani? Au Baraba? Wakasema Yesu Mnazareti. Maana ilikuwa ni kula, kinachofaa ni kipi? Bwana asifiwe sana. Mtanielewa. Baadaye wakamuuliza hivi, alafu Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wajua nini? Tamko la mwana-kondoo karne 14 zilizopita. 14, unajua zilikuwa zimepita karne 14 kutoka 12 mstari wa 5 hapo. Tuko pamoja? Kutoka 12 mstari wa 5. Pilato anaongea bila kufahamu. Umeona Kutoka 12 mstari wa 5 unasemaje?
12:5. Biblia inasema mwana kondoo wenu atakuwa hana ila,
Hana ila.
mume wa mwaka mmoja, mtamtwaa katika kondoo.
Ubarikiwe na Bwana. Hana ila. Mume wa mwaka mmoja. 19 Yohana mstari wa 6. 19 mstari wa 6. So.
Yohana 19 mstari wa 6. Biblia inasema basi wale wakuu wa makuhani na watumishi wao walipomwona walipiga kelele wakisema,
Walipomwona walipiga kelele wakifanyaje? Wakisema, msulubishe, msulubishe.
msulubishe, msulubishe. Pilato akamwambia, mtwaeni ninyi basi mkamsulubishe.
Bwana asifiwe. Unajua ile kupiga kelele haikuwa kwa kawaida. Maana yake walitaharuki, msulubishe. Yaani hakutakiwa apone, asulubishwe ili watu waokoke, wapone. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mathayo 27, 24 na 25. Nikwambie kitu hapo. Nakaribia kumaliza. Nikwambie kitu. Soma.
Mathayo 27:24. Biblia inasema basi Pilato alipoona ya kuwa hafai lolote, bali mikono yake mbele ya mkutano, no, nitarudia, bali ghasia inazidi tu, akatwaa maji akanawa mikono yake mbele ya mkutano,
Akatwaa maji. Akanawa mikono yake mbele ya mkutano.
akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki,
Haisiki wao wanacheka sana.
yaangalieni haya ninyi wenyewe. Watu wote wakajibu wakasema,
Watu wote wakajibu wakasema,
damu yake na iwe juu yetu
damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu.
na juu ya watoto wetu.
Nataka nikwambie kitu hapo, naomba unitazame. Ni akina nani waliomuua Yesu? Swali. Siwezi kufundisha tu mimi nisitoe mtihani. Ni akina nani waliomuua Yesu? Nataka jibu. Nataka jibu. Nataka jibu. Nataka jibu. Ehe. Ni akina nani waliomuua Yesu? Huwa mnaimba tu nyimbo fulani tu kusikitika. Wayahudi wakamuua Yesu. Wajua tunapenda kutwisha mizigo watu wengine. Mnisamehete. Mnisamehete. Wa kwanza aliyemuua Yesu hapa ni baba askofu na mama askofu na wazee wa kanisa na watumishi wa Mungu. Na sisi tukashiriki kuua Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tukamuua nani? Yesu. Sio Wayahudi. Sisi. Dhambi zetu zilimuua Yesu. Sasa Pilato ni mshamba. Anasema damu iwe hii sihusiki nayo. Hii Wayahudi wanajua. Wakasema iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Haleluya. Unaikataa damu ya Yesu na akili? Aka mimi sihusiki. Sisi hatuhusiki. Wayahudi wakasema damu ya Yesu hii Wamezungukwa na adui zao. Huku kuna adui jirani, hapa kuna adui, hapa kuna adui, hapa kuna adui, na mbele ya adui kuna adui, na mbele ya adui kuna adui, kuna maadui, kuna maadui, lakini anaishi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ningekuwa nafasi ningekueleza historia yake. Myahudi ili apigwe mpaka Mungu aruhusu, vinginevyo hakuna, hakuna. Wanakuambia hivi, pale chini ya bahari mfupa, hiyo bahari ya chumvi, ukiona kama, lakini chini kabisa kuna handaki kubwa na kuna wanajeshi. Wale wanajeshi nakuta ni watu, kumbe sio watu, watu wa kubumba. Wakati wanapigana na hawa wa Hezbollah, walikuwa wanaenda hivi vikundi vingine wanakufa, sijui vikundi vya nini inaitwa hiyo ya Umoja wa Mataifa, sijui NATO, wanakufa. Maana huwa hawamkubali mwanajeshi kupigana. Unajua mwanajeshi na Mwisraeli kupigana. Unajua Mwisraeli kupigana, yeye anaharibu kabisa. Wajua walifanyaje? Wakasema jamani, tuachieni sisi. Tuachieni sisi hawa. Walipoachia, kwani walitumia wanajeshi wangapi? Ni kuweka masanduku ya panya na wanajeshi sijui wachache kwenye lori moja, alafu wanawapeleka watu. Wanaachia yale mapanya. Panya anajibu anawaambia, niko nao hapa, niko nao hapa. Walikuwa wanajificha kwenye mapango. Au wanasema, niko nao hapa. Panya anapeleka taarifa, alafu analipua. Panya wale wanawasiliana. Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie. Ni taarifa za kuambiwa kwamba wale watu wametengeza nyuki, na hao nyuki sijui watawaachia lini. Wale nyuki wana nyuklia. Umeelewa? Sijui wamelushwa, sasa wamelishwa, sasa badala ya sumu wanao na nini? Ni nyuklia. Sasa tunapozungumza nyuklia nafikiri unaifahamu. Bwana asifiwe sana. Sasa wale nyuki ajabu wanamjua Mwisraeli, wanamjua Mwarabu. Kwa hiyo wale nyuki wanajua kwamba huyu sio Mwisraeli. Huyu sio Mwisraeli. Huyu ni Mwisraeli wa rafiki yetu. Wanajua. Ni wale watu kwa sababu walisema damu ya Yesu iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Sio watu wa mchezo. Vita ya mwaka 67 eti? Ndio 67? Kuna 67? Kuna 70 na ngapi? 67. Bwana asifiwe sana. Unaambiwa hivi, na hapo ndio Gaddafi aliamua kujitoa kwenye umoja, kwa sababu naye alipelekaga wanajeshi. Ukiambiwa wanajeshi waliopelekwa kule, hii vita ilipiganwa kwa siku ngapi? Siku chache tu, 6, mpaka wakakalia hiyo milima ya Golan ambayo leo mpaka bado wameikalia, kwa sababu wale watu Biblia imesema nitakupanda wala hakuna atakayekung'oa. Maana wale walisema damu ya Yesu na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Mara moja mimi nafundisha nikasema mambo yetu tunafanya kwa imani. Nikasema wakati mwingine unaweza ukachukua hata damu ya Yesu ukasema, Baba, naoga naweka damu yako ndani yako. Ndio vitu fanya kwa imani. Yule mama siku moja anaenda kazini akaisikia moyoni tu, nikamkumbushwa Roho Mtakatifu. Akasema leo Yesu, naichukua damu yako naweka kwenye maji haya, naenda kuoga. Asante Yesu kwa damu yako. Akaoga. Yesu naoga damu yako. Asante Yesu naoga damu yako. Maana damu yako ni ulinzi. Akaoga. Akaenda, asante Yesu, natembea kwa sababu nina damu yako. Damu yako ni damu isiyopendwa na kitu chochote. Na damu yako Yesu. Bwana asifiwe sana. Yule mama kumbe hakujua. Kumbe ameendewa kwa waganga. Unapokuwa kwenye nafasi fulani, kuna mtu anaitaka ile nafasi ya kwako. Sasa kuna watu wetu wao wanakaa kiujiuji tu. Yaani yeye hashtuki. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ukipata ufurahi, ukikosa ufikiri kwa nimekosa. Yaani hashtuki, mama yaendi. Ngoja nikwambie, kuna watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji wapate waume za watu.
Sijui kama mnaelewa. Wewe, mimi utafiti nilioufanya, watu wengi kwa waganga wa kienyeji ni wanawake. Na wengine tu watafuta vidawa pake pake. Hey, yani wala mimi, yani ni shida. Mimi niliwahi kuona likanga. Wewe uliye naye mkamate, wala usimpe nafasi. Niliwahi kuona likanga limeandikwa hivi, mume wa mtu simtaki, nikimpata simwachi. Hatari. Hatari. Sasa Bwana, tumia damu ya Yesu. Unamfunika mume wako kwa damu ya Yesu. Unasema Mungu, huyu ni wa kwangu, mume wangu sio common nichangie na watu. Ni wa kwangu tu. Bwana asifiwe sana. Msikilize. Yule mama hajui kumbe amelogwa. Wameenda kwa mganga wa kienyeji. Wakachimba kaburi. Huyu mfanyakazi mwenyewe wakachimba kaburi. Makaburini wakaleta nazi wakavunja, wakachonga lisanamu, wakaliita jina lake. Yaani waganga wanaomba, wakaenda wakanunua sanda, wakasijui wakachinja, wakasoma sijui na madua gani, wakamlaza pale. Watu pale makaburini, wale wanawake na rafiki zake wakaanza, amekufa fulani, wanasema. Ndio maana unakuta watu wengine amekatika tu nyumbani kwake, kumbe amezikwa yeye mwenyewe. Anachojua ni kuimba pambio tu, hajui kuomba, hajui labda na chakula. Kwa siku Mungu anasema muwe mnasubiri majibu, niwape majibu ya kula chakula, mtafanyaje? Yaani shida, hajui kuomba. Na ngoja nikwambie, wewe hujui, huelewi vita ambayo unapambana nayo. Shetani mharibu. Sasa asubuhi yake anaenda yule mama aliyemzika, walipoonana tu ofisini, walipoonana hivi kushuka, akavua nguo, akavua nguo zote mpaka ile ndogo. Sasa ikabidi watu waite angalau msaidie hata kumvika hata hiyo. Wakaita wanaume wakaja wakamshika wakavika, amechanganyikiwa, anaunguruma. Baadaye ule ulevi wako kamwishi. Marafiki zake wakamuuliza, vipi? Imeshavuja sasa. Mama mmoja akaenda kusema kwa Kisukuma, amalokole kakachikwa ka. Maana yake malokole huwa hayazikwi. Yaani ikavuja, kumbe huyu mama alikuwa amezikwa. Biashara yako inaweza ikazikwa. Mume wako anaweza kuzikwa. Mama kumbe alishazikwa, kumbe malokole huwa hayazikwi. Sasa wakati wanamuuliza wadadisi wa Mbeya, wanamwenyewe walikuwa wamechanganyika, dada vipi? Anasema unajua mimi na mizimu yangu yani ikiona mchawi inakasirika. Sasa yule mpendwa akasikia, yule mama naye sio wa taratibu, sio wa taratibu. Aliposikia akamwambia, utaniambia mimi mchawi? Mimi mchawi mimi? Sasa mimi kama mimi ni mchawi, kwa nini hayo mamizimu ya kudhalilishe wewe mwenyewe? Kwa nini ya kuaibishe wewe mwanamke mzima watembea uchi na makovu makovu tumeyaona ulivyo? Yu akampa kweli, akasema na hiyo ni onyo, nakupa onyo, jaribu tena uone. Kaondoka kwa hatua zake na kaenda. Bwana asifiwe. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu haiwezi kupenywa na kitu chochote. Wakati mwingine tunachukulia tu rahisi, lakini damu ya Yesu ni hatari. Siku moja nashuhudia, tunashuhudia. Nashuhudia tena bado mimi ni kijana, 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 lakini kijana matata sana, hatari.
Tunashuhudia. Tukamkuta baba mmoja amelala. Tukamwambia tumemletea habari za Yesu. Yule baba akamwambia, wewe kijana wewe umezitoa wapi mtoto mdogo hivi? Yule mgonjwa akamwambia, baba, hebu acha niambie, mimi hapa si kwangu. Yule akakasirika kaondoka. Tukamshuhudia yule baba, tukamwombea. Tulipomwombea, katika kutembea, kumbe tumetokea kwa yule baba, alikuwa ni Msukuma, akasema otaba bakete wiza ndebe nyanda wiza hangogo wiza nohuwalena wiza. Akakimbia ndani anatetemeka, kaenda kaleta panga, amechanganyikiwa, si mapepo. Mimi nikaona huyu atanichelewesha, na mimi nikakimbia kukutana, nikasema kwa damu ya Yesu, panga likamponyoka. I see damu ya Yesu ni hatari. Bwana asifiwe sana. Hebu nisomee maandiko haraka haraka nimalize. Yasome haraka haraka nimalize. Yohana sura ya kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana, I'm sorry. Sura ya 3 mstari wa 8.
Biblia inasema,
Biblia inasema
atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Mstari wa 8, I'm sorry, mstari wa 8 baba.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Ili azivunje kazi za Ibilisi kwa damu yake aziharibu. Yes. Umetenda dhambi, umechafuka, hautamaniki. Ukisogea mbele ya Mungu unatoka mweupe. Bwana asifiwe sana. Waebrania 2:14 na 15. Andiko hilo namaliza hapo. 2:14 na 15.
Waebrania 2:14. Biblia inasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili,
Kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili,
yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo haya, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti,
Kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi,
yani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
Awaache huru wale waliokuwa wanaogopa. Ukifanya tu hivi anakutisha tu, ukifanya tu hivi anakutisha tu. Tunaogopa kufa. Ili atuache huru mbali na utumwa kwa damu ya msalaba. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe ndugu zangu. Kwa tunapoadhimisha siku ya leo, lazima tutambue kwamba ni nini Yesu amefanya katika maisha yetu. Wajua, kama tungelielewa, tungechagua mwendo wa namna gani tutembee. Bwana asifiwe. Yaani katika watu ambao mimi sibabaishwi na mtu yoyote, ni mimi hapa. Na Mungu anajua watoto wake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mama mmoja anauza dawa. Katoto kamekuja kamenunua dawa. Alafu dawa kakarudisha, sio sasa ni dawa ambazo haziko kwenye nani, ziko zile ambazo hazijafungwa vizuri kwenye vifungashio. Akamwambia haturudishaji dawa kama umekosea bahati mbaya. Akatokea yule mama akasema, wewe unanijua mimi? Mimi naitwa fulani, natokea Msalala. Kale kabibi kamwambia, waulize huko, mimi ndio mwenyewe. Safari hii utazaa mbwa. Sio yule mama alikuwa mjamzito. Kwa mjamzito. Bwana wewe ameokoka. Baadaye amekaa kidogo pressure. Mara mwingine akamletea ndoto. Nimeota umezaa mtoto amekufa na ulikuwa hoi unakaribia kufa. Hiyo ndio pressure ikazidi. Na mandoto mengine, mimi ninachukia watu wanaopelekaga mandoto ya ovyo ovyo. Hujui ndoto wakati mwingine shetani anaweza kukutumia ukaota ili mkamuunganishe mtu aingie kwenye hatari. Sawa, kuna ndoto zingine za Mungu. Kwani lazima uniambie? Usijaribu. Mimi nataka uniambie hivi, nimeota Yesu amekuja. Tukaondoka wengi. Kwani usiniambie?
Yamezidi. Nikaitwa kwenda kumwombea. Mchungaji, yule mama yuko hoi. Alifika akasimulia, wajua mchungaji, niliambia sisi tazama, sijui nasikia ni mchawi. Nikafanya huduma ya kwanza, nikamtukana. Nikamtukana, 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 nikamtukana. Nikamwambia shenzi kabisa wewe. Umeokoka nini sasa? Unataka kumvaa Yesu kama hajafa? Sasa kama mume wako ni mbwa, acha uzae mbwa. Lakini kama mume wako ni mtu, utazaa mbwa, utazaa mtu. Nilitukana, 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 nilipomalizia shenzi nikasema haleluya, nikaenda zangu. Kesho yake alikuwa mzima. Bwana asifiwe sana. Tumia damu ya Yesu. Damu ya Yesu na iwe juu yangu. Damu ya Yesu na iwe juu yako. Damu ya Yesu na iwe juu ya watoto wetu. Haleluya. Damu ya Yesu iwe juu ya mume wako. Unajua kuna wanaume wengine wa nje yuko busy, yuko busy. No. Wapo wanaume wenye kihelehele cha namna hiyo. Mama mwingine akamwambia, wewe, mimi sina cha kukusaidia. Mchungaji, mume wangu tuna kihelele baba. Na mimi nataka nirudi nyumbani. Nikasema wewe ndo mjinga kabisa. Mtu aliyeokoka anajua kuolewa, hajui kuachika. Mwambie tutabanana hapa hapa mpaka kieleweke. Washamba wengine anabeba mizigo hata mchungaji bila kujua. Unashtuka ushaenda nyumbani. Hivi huyu mtu anaelewa kweli? Nikamwambia mama, hakuna kitu kama hicho. Yupo Yesu aliyekufa kwa ajili yako. Akasema Baba Mungu, namfunga mume wangu, namfunika kwa damu ya wasimuone. Kwa jina la Yesu. Sitaki baba, sitaki kuchangia mimi. Mume wangu sio mabuya, sio kipungu, sio common. Kuna vingine hata tukikichoma sindano hakisikii. Kila kimwanaume kikaondoka. Kimeenda sijui kimefika wapi. Kikaona kanyumba kazuri, kuna mtu nyumba tunaandika andika sijui mtu ageni, kikaingia humo. Kikiwa humo kinaongea, oh baby. Kushtukia yule baby. Yule baby hovu alikimbia na suruali mikononi. Kifafa. Kifafa. Akatimuka mbio. Kumbe kuna mtu amefanya mambo. Kapendwa tu. Unakaona kama baba, lakini kanajua kumtumia Yesu. Mimi sipendi watu wanakaa kiujiuji bwana. Na ukikaa kiujiuji utanywewa. Na msaidia bila mmoja, wewe mbona uko hivyo wewe? Mchungaji, yaani mimi nikisikia sauti ya wanaume nasikia kuchanganyikiwa. Nikamuuliza hata ya kwangu. Nikasema sasa huyu ni hatari sasa. Hata ya baba inakuchanganya. Sasa wewe huna tiba. Huna tiba. Sasa yule baba kihelehele ni kihelele, alikoma. Siku nyingine akaenda. Akaenda kama kawaida yake, alipona. Sababu kushuhudia ushuhuda huu namalize. Alipona kabisa. Alipoenda afika pale, biashara hainunuliwi, hawezi kuuza. Akarudi nyumbani ni mpole. Ametulia, amekaa na mama. Alafu kidogo tu, baba fulani vipi? Hebu niache na wewe. Unajua unakuwa wenyewe wachawi. Kumbe hajauza chochote. Bwana asifiwe sana. Damu ya Yesu iwe juu yetu. Iwe juu yangu. Iwe juu ya watoto wako. Iwe juu ya mume wako. Iwe juu ya mke wako. Damu ya Yesu ikiwa juu ya watoto wako, hawatafanya vibaya. Hawataloga. Maana kuna watoto wengine kwa katoto shuleni kachawi. Kakikaa na mtoto wako akili zote zinahama.
Usimame. Usimame. Mimi nachokitaka useme, damu ya Yesu iwe juu yangu, iwe juu ya biashara yangu, iwe juu ya mifugo yangu, iwe juu yetu. Ndugu zangu, pale Bukene kuna mtu alikutwa mwanamke mmoja hana nguo, kajinani hii sitaki kusema, yaani mpaka mama mchungaji kaenda kanunua nguo, kajumba tu, kajumba tu kadogo, kajumba tu tena kanyasi miaka ya nyuma, ameenda kuanga akang'ang'ania mpaka asubuhi wanamkuta kajihalishia mpaka kutoka hawezi. Watu wanaenda kunani, wao unacheza wewe. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe. Watu walipaka mimo juu ya damu juu ya mimo yao, yule mharibu akapita. Tunapoimba wimbo huo wa kuabudu kabisa, useme damu ya Yesu iwe juu yangu, iwe juu ya watoto wangu, inifanye upya, initengeneze. Wakati mwingine mtu hapa ni wa kuanguka na kuinuka. Leo damu ya Yesu ikufanye upya. Yes, Lord. Inua mikono yako juu tafadhali. Hebu sema Yesu, asante kwa sababu ulinipenda na ukajitoa kwa ajili yangu, ukaimwaga damu yako pale msalabani kwa ajili yangu. Ee Yesu, damu yako iliyomwagika pale msalabani ninaichukua jioni ya leo, ninaichukua jioni ya leo kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inifunike, damu ya Yesu ioshe ufahamu wangu ili niweze kuwaza mema. Damu ya Yesu itakase ufahamu wangu ili niwaze mema. Nawafunika watoto wangu kwa damu ya Yesu, najifunika mwenyewe kwa damu ya Yesu. Kazi zangu nazifunika kwa damu ya Yesu ambayo haiwezi kupenywa na kitu chochote. Yule
Asante katika damu yako, katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako mkubwa ajabu juu yetu. Damu yako inatusafisha, damu yako inatukomboa, damu yako imetutakasa. Tunakushukuru Mungu jioni ya leo katika jina la Yesu. Tunafunika maisha yetu na damu ya Yesu, tunafunika nyumba zetu na damu ya Yesu, tunafunika mtumishi wetu na damu ya Yesu. Kila mahali walipotuendea kwa waganga, walipotuendea kwa wachawi, uchawi wao ukavurugike, uganga wao ukavurugike, mabaya yote yaliyowekwa juu ya familia zetu, juu ya wenzi wetu wa ndoa, waume au wake, kila mabaya ambayo yalipangwa juu yao kutuvuruga, yote yameshindwa. Juu ya watoto wetu, uharibifu wowote ule umeshindwa. Wachawi na nguvu zote za giza zishindwe. Bwana, tukakutumikie wewe katika furaha kuu na ushindi mkuu. Baba, asante kwa sababu ya maono. Ninakushukuru kwa sababu ya maono. Unaturudi, unatufunua.